Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mimi kuna baadhi ya vijana mpaka sasa huwa wakipiga simu sipokei. Nishawajua wapo. Wao wanaoa wanaacha, wanaoa wanaacha. Kuoa na kuacha hujakatazwa kisheria. Yaani wewe hujakatazwa eti umeoa alafu kaacha. Lakini je, umeacha kwa sababu zipi? Tatizo nini? Au unaoa kwa tamaa tu ya kuoa? Au unataka kuchezea watoto wa watu? Kwa sababu leo kuna watu wako hivyo. Lakini jambo hili ukitafakari, leo kama wewe utakuwa una mtoto wa kike au watoto wa kike, huwezi kukubali jambo hili. Ya kwamba binti yako kaolewa, baada ya wiki mwezi kaachika. Tatizo nini? Hakuna tatizo. Ukimwita mume ukimuuliza tatizo, hebu eleza la msingi. Kwa kweli mimi nimechoka bana huyu mwanamke. Mtoto wako bana matatizo. Eleza matatizo yake. Na hawa wa sampuli hii, hawa yatakikana unakaa naye kwenye kachumba hivi. Humo, abeba hebu unakuwa mpole kabisa. Bana, nieleze matatizo yake, ana shida gani huyu? Manake unajua watoto wa kike wana tabu hawa. Unajua bana mzee mimi yani kwa kweli maana kanchosha. Sawa, wewe eleza tu ana shida ipi? Mimi ni maana nimrudishe tu. Hapa hapo banzi cha kwanza. Wewe unajitia una adabu. Unajitia mnazo. Unajitia mnazo, unataka kutuharibia watoto hapa. Unamchanganya kama mawili hivi. Alafu unamuuliza, unasemaje? Mkwe niambie mkwe. Ushamuwasha hapo. Hiyo ndo sawa. Ile jambo jepesi sana hilo. Hilo jepesi kabisa.